Kila mtumishi, kila nabii yeyote aliyeitwa na Mungu anaitwa kwa wito wake. Kwa mfano, nabii Yeremia katika ile sura ya kwanza mstari wa 10, Mungu alimwambia, nimekuita kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kubomoa. Nikamuuliza mara mbili mbili, Mungu, umeniita kwa kazi gani? Ndipo akaniambia, wewe utakuwa unaharibu, unaua magonjwa, utakuwa unayang'oa kabisa. Na ndipo, kumbe mimi ni nabii muuaji, ninaua magonjwa, naua laana, naua mikosi, naua kansa, naua VVU, ukimwi, naua utasa. Unaondoka, unaondoka kabisa na hautauona tena. Kuna shuhuda nyingi sana za watu ambao alikuja na ugonjwa nikauua, ukafa, ukapotea kwa jina la Yesu Kristo. Kila nabii ana wito wake. Kwa hiyo ukija hapa, karibu sana Overcomers Power Center. Overcomers manake hakuna linaloshindikana. Yaani tuna overcome, tunashinda. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Karibu sana hapa Iringa, zizi la ng'ombe. Hakuna ugonjwa utabaki. Shuhuda nyingi, wasiozaa wanazaa, mambo mengi yanafanyika. Uliza zizi la ng'ombe kwa Boaz na utaniona, na unaweza pia kunipigia, lakini unaweza kunieleza shida yako nikaomba na wewe, hata kama uko mbali inawezekana, lakini ukifika. Lakini pia kumbuka, sadaka itakutetea, sadaka itanena mema juu yako. Elewa, tambua jambo moja, nimeandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Sadaka. Manake sadaka ina nafasi yake, maombi yana nafasi yake. Ubarikiwe.